Kwa hiyo jihadhari sana. Kule unakokwenda kuna mama mkwe, kuna baba mkwe, wako kwenda kuna mawifi, kuna shemeji. Jaribu kuangalia huyu anasemaje, usikilize la baba mkwe. Yaliyo mengi utayapata kanisani, haya ni machache tu, mengine tutaongezea taratibu. Ugenda uvyara uvyagize, upate mjukuu na wajukuu kama sisi tulivyokuwa nao sisi hapa. Ntiwigire ngo jewe ngo jewe niyi nzobe. Unaona mwenzako hapa eh? Tofauti ningeenda kubona nyumbuvu hii Marekani. Na wewe baba, nakuja kwako, mke huyu hapa namuona hapa, vidole 10, terura maguru. Ejo nejo ndo ndugu ati usi wenyine amanota yakwiye, urabona hariko yose hari n'inzara nta n'imvunja yiriko.
Nakupenda sana mama, mke wa familia. Nakupenda sana mama, malikia wangu. Nakupenda sana mama, mke wangu wa ndoa. Nakupenda sana mama, Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza. Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza. Malkia wangu, nakupenda sana mama, mke wangu wa ndoa. Nakupenda sana mama, Mungu atujalie tupate na watoto waizunguke meza.
Pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Mwenzangu Silvanus, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Maharusi wetu. Sherehe ni muda ambao tunawaleta maharusi wetu. Naomba DJ kibao kizuri kwa ajili ya maharusi wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Vigelegele kwao jamani. Safi.
Mungu kapanga yeye, hamuwezi kukataa. Namkumbatia, amnifanyi chochote, namshika na mchumba, amsemi chochote.
Kumbatia sasa.
Sikuwahi kutarajia kama ingetokea au ikaja kuwa hivi. Asante sana. Awali yote napenda kutambulisha, hasa kwanza napenda kumtambulisha mke wangu kipenzi. Kiufupi nampenda sana, hakuna kama wewe.
Ninahitaji kufahamu anayempenda mwenzake zaidi. Nina shindano, naomba mwinuka. Naomba niweze kuwaleta hapa kama dakika mbili.
Mimi nakupenda kama.
Hawajasikia bibi harusi, ni siku yako, jiachie. Anasema mimi nampenda. Tunataka tuone nani mshindi anayempenda mwenzie kuliko. Mtanifungulia, nitahesabu moja mpaka mara tatu. 1, 2, 3. Makofi na vigelegele. Ni nani mshindi?
Bwana harusi.
Sijasikia mabibi na mabwana, nani mshindi? Bibi harusi, kwa nini umeshindwa? Jamani, bibi harusi ameshindwa kwa sababu anampenda bwana harusi, yani mpaka ameshindwa kufungua. Makofi na vigelegele kwake.
Ale keki. Weka mdomoni, alafu mlishe keki. Hata tu. Mdomoni hatutoki hapa. Nakumbuka unaenda saluni. Weka mdomoni. Weka mdomoni kwako. Weka. Haya. Bwana harusi kula keki.
Safi. Asante sana DJ. Tunaendelea na zoezi letu. Wako vizuri sana, wanapendeza.
Halo.
Hawa ni maharusi wetu, ni mabesti wetu. Hawa ni wazoefu kabisa. Unapendeza. Hii tunaita shokali. Mambo ni fire, mambo ni moto.
Mambo ni moto, wako vizuri, safi kabisa.
Wako vizuri sana MC wangu wa siku ya leo. Wanapendeza, wana staili zao tofauti tofauti.
Ona bibi harusi kageuka sasa. Bibi harusi uko huru.
Bibi harusi anajificha.
Karibu.
Sherehe oye! Sherehe oye! Maharusi wamependeza au hawajapendeza? Awali ya yote, kama kamati tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wageni waalikwa wote kwa michango yenu. Bila nyie maanake sherehe isingefana. Pia kamati pia naishukuru sana. Baada ya hayo basi, napenda kulingana na muda, napenda kusema kwamba sasa sherehe imefunguliwa.
Nzuri, maharusi wapumzike kidogo, madesa waendelee. Twende pamoja DJ wangu.
Samahani, nilisahau na moyo wangu hapa.
Unafanya vibaya.
Alafu pia nina besti hapa karibu yangu.
Karibu sana. Karibu mwenyekiti.
Sherehe oye! Kama mnavyoona, hii ndio kamati ya sherehe ya harusi ya Mr. Silva na Sauda Uda. Lakini maharusi wamependeza sana. Maharusi wamependeza. Maharusi wamependeza sana kweli kweli. Sasa kwa sababu naona muda umeisha, muda umekwenda, tukipaswa sherehe yetu ishe saa 6 kamili.
Asante sana. Naitwa Abbas Ngezi, nilikuwa ni mwenyekiti msaidizi wa kamati hii.
Haya, katibu mkuu, mfundi, katibu mkuu uko wapi?
Sherehe safi, sherehe nzuri. Kwanza kabisa, kabla chochote, nipende nimpongeze Bwana Silvanus Kiswaga kwa kupata jiko jema. Hongera sana. Lakini pia niwapongeze wazazi wake, wazazi wa Silvanus kwa kumkubalia Silvanus kumkubali mke wake. Hongera sana. Kwa hiyo sasa niseme kwamba mimi ni katibu wa sherehe hii. Kumbukumbu zote za wachangiaji wote ambao wako kwenye kamati hii niko nazo. Kwa yeyote yule ambaye ana changamoto, aidha kinywaji au chakula, kumbukumbu zake tuko nazo. Hamna mtu ambaye tuko bila kunywa au kula. Kwa hiyo kwa ambaye ana kadi haitatumika, ni muombe amweleza mwenyekiti wa chakula au wa vinywaji. Asante.
Haya, katibu msaidizi. Okay. Haya, mweka hazina tumwacha awe wa mwisho. Haya, mwenyekiti wa kamati ya mapambo apunge mkono. Mwenyekiti kamati ya mapambo, katibu. Haya, mwenyekiti wa burudani, mwenyekiti. Haya, mwenyekiti no, hiyo no. Haya, mwenyekiti wa ulinzi, mwenyekiti wa kamati ya vinywaji na katibu wake.
Wa kamati ya chakula, naomba tuwe taratibu, kwa sababu imeshaonekana kuna utaratibu ambao sio sahihi. Watu wameamua wanaingia wanaenda kuchukua chakula bila taratibu. Mgeni mwalikwa kama anakupo ni halali, naomba akae hapo hapo, chakula kinamkuta hapo. Asanteni, nawasilisha sala kwa malaika mlinzi. Malaika mlinzi, naomba ulinde katika taratibu zote za roho na za mwili, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa yule ambaye amewekwa kwa ajili ya chakula, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu tubariki sisi na chakula chetu tupate nguvu cha kuendelea vyema. Amina.
Haya, sasa ni nafasi ya kumkaribisha mweka hazina wetu ili aweze sasa kusema zawadi kiasi gani ambacho tumemzawadiwa kwa maharusi wetu. Kamati ya usafirishaji tumesha sasa. Nasho. Haya, mweka hazina, naomba basi uje kututhibitishia ni kiasi gani ambacho tumetoka makamati hii pamoja na michango yenu nyewe wachangiaji wetu. Bila nyie maana yake hamna kitu chochote kile ambacho kinaweza kufanyika hapa. Hivyo basi, mweka hazina Mr. Salvatore Dikwiki, na kuomba usogee mbele hapa.
Asante sana mwenyekiti. Kwa majina naitwa Salvatore Jonas Dagidi, kwa jina maarufu naitwa Mzee wa Dharura. Tumezoea kufunga pesa kwa kutumia karatasi, sasa ni tofauti. Sasa mimi siwezi kuzungumza kiasi kilichotajwa, naomba bwana harusi apokee asome yeye mwenyewe, kwa sababu karatasi iko hapa, si uongo. Naomba nimkabidhi.
Bado anahakiki, anafanya hakiki, anafanya uhakiki. Anafanya uhakiki. Hakikisha.
Asante. Inao zawadi niliyopewa na kamati imeandikwa kwenye karatasi. Nasoma. Nimezawadiwa kiasi kwa tarakimu
Shilingi 800,000. Shilingi 800,000.